Con artist wamekuwa wengi kuliko artist wenyewe.
Ushaicheki zile ma end month hizi manini mse hutumiwa?
Dear tenant, dear tenant.
Sorry we, dear tenant.
Guys, by the way, I was conned and it's very, very serious because I thought like mimi nishaezana na Kanairo.
Mi sijaikoniwa.
Same, hadi mi bado sijaikoniwa.
Wallahi.
Apart even from conning, there is a lot of theft.
There's this guy, sasa acha niwape story. So nilikuwa like, umse ako proud of the wife, ana love the wife enough, ama ana love the achievements the wife has done.
Anataka tu kuportray out there jina ya wife yake ni great, she's great, she's doing this, she has a job.
Yake.
And also, if you respect your wife so much, you're not supposed to put yourself in certain situation, in certain places where it will be very disrespectful for your wife.
For married people, women, men, manze, Joe, know your circle.
Wagwan, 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 guys. Welcome back to our episode of our podcast. And we are very, very, very happy to bring you amazing and amazing things, our opinions. Msisahau, what we say here, it's only our opinions. Our opinions, usichukue seriously, usitufuate, ni opinions tu zetu. But if you think what we say is right, you can follow. If you think it's not right, keep your comments, please. And welcome back. And yeah, guys, saseni.
Fiti fiti.
Ni nini mzee?
Big man alikuwa afanye kitu.
Eh?
Hebu asho.
Hebu fanya.
Mi nimeficha white.
Meficha white ama yellow.
Eh, hii ni black.
Aya, so mimi ni Irene Njuguna. I'm here to give you my unsolidated advice, opinions.
Yeah.
Mimi by the way, acha niache kuongea kwanza. But yeah, I'm Irene Njuguna, noisemaker. Proudly, I up with everyone, for everyone. So leo tuko hapa kwa podcast kuja kuwapea udaku, not even udaku, kuwapea opinions zetu. Na take everything we say with a pinch of salt.
Yeah.
Not everything we say it's right, but at the end of the day, mi kenye nasema najua ni right, na siku yenye itaacha kuwa right, hata kama ni 5 years from now, nitachange to. Open to change any time, any day. Big man, wewe
Eh? Awoyo.
Woza.
Eh? Oh, nifichue white sasa.
Eh.
Eh.
najua kama ungekuwa umeshuka nywele ingetokea vizuri.
Eh.
Manze.
Sasa hii imechapa, sasa ndo napata roast.
Ah.
Sasa ndio unapata roast.
Oh, yo, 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 yo. Ni kubad. In Nairobi is very bad. Unaona dust.
Yeah.
Yo, my name is Kaysan and yeah, we are here for the next episode, manze. We are very glad, manze, kwa kila msee ana watch na tusupport, manze. For you we keep on going, manze. Na pia unaweza tuambia una feel tuongee kuhusu nini.
Yeah.
Yeah.
Like unataka tuongee kuhusu nini. Kama uko na story una feel manze pia inakufinya, huwezi ongea huko nje. Slide tuko DM ya Irene, ya Jojo ama yangu. Sema mimi na feel muongee kuhusu hii stuff. And then si tutaongea, tutakopa opinions zetu, alafu wewe ndio utaamua ama?
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
So Jojo leo ndo ni coordinator, dereva, kembeshe ama kembesha.
Yeah. Mimi ndo coordinate.
Wakembeshe selector.
Wakembeshe, tukembeshe.
Ni hizi con artist wamekuwa wengi kuliko artist wenyewe. Hamja notice hivyo? Juu watu wanakoniwa right, left, center. Because yesterday nilitry ku call the number that conned me, nikaona ameripotiwa kama mara 10 as a scam contact.
Oh yeah.
So, guys, by the way, I was conned and it's very, very serious because I thought like mimi nishaezana na Kanairo, like mi nishaiva Kanairo, sahii hakuna kitu inaweza nipita. But mind you, pesa yangu ilitoka nikiona hivi. By the way, I cried though.
Oh!
I did. I was like, I had, okay, hiyo 300 ilikuwa ina top up my hair.
Yeah.
So, alafu nilikuwa
You say for
imeisave.
Umesave.
Alafu mtu ananiambia, kwanza acha nikwambie venye alinicon. Ati nasikia umeregister your line. Hapo ndo alinishikia. Aliniuliza, umeregister, uko na line mbili zenye zimeregistiwa na the same number? Nikamwambia ya kwanza ilipotea, ya pili ndo nimeregister juzi. Alafu ananiambia, Pochi yako iko na shida. Pochi? Namwambia mimi sijaifungua pochi.
Na wewe unanga pochi.
Ananiambia kwa hiyo line yako ilikuwa imefunguliwa pochi, so tunafaa tufunge pochi. So hapo ndo kuna venye hata alini confuse.
Alikuconfuse. Kalgirls husema mnani confuse.
Yeah.
Walikuwa wanani confuse. So sasa chenye alifanya na nilijua alinicon ni aliniambia enda kwa pochi.
Sema no.
Kwanza aliniambia uko na pesa kwa M-Pesa? Nikamwambia niko na 3 bob. Na kwa M-Shwari nataka utoe pesa zote kwa M-Shwari ndo tukikutolea nini pesa zisiende.
Zisiende.
So nikamwambia sawa, nikatoa.
Ah!
Sasa mimi, sasa sikia, hapo, sikia,
Ukatoka mshwari.
M-Shwari.
sasa hapo ndo nilikuwa sasa afterwards ndo ilikuja ikareplay kwa akili, nikajiambia acha hata hivyo.
Kwani
Kwenye nilijua alinishika ni alinipea namba, alafu akaniambia kwa amount eka 00290. So unaona yeye anaisema eka 00290. Naweke alafu ananiambia sisi ni Safaricom, pin yako siri yako.
Alisema huu msupa hajaikoniwa, wacha nimfunze.
Yeah, sijui kwa nini, wacha nifunze. So nikatuma, nikamwambia hebu kwanza rudisha. Nikamwambia sawa, but I had, tunaambiangwa trust your gut, trust your instincts.
Yeah, instincts, yeah.
But alafu ninamwambia, alafu nilikuwa naongea rude before tuanze hii mambo yote. Ananiambia msichana, ninaona unaongea vibaya kwa side yako, tutakufungia laini. So that man knew what he was doing.
It was doing.
Yeah. Hey, so nikatoa 3 so si 290. Sasa nilimtumia 290. So si yeye ameniambia nitoe 3 so. So hiyo 10 bob ilikuwa ya transaction 7 bob.
Transaction.
Haya. So akaniuliza uko na Fuliza? Nataka, aliniuliza uko na Hustler Fund? Nikamwambia hiyo sijalipa. Na Fuliza unapeanga Fuliza how much? Sasa let me tell you, sijaipewa Fuliza in my entire life. After nimebuy this new line, wakanipea kafuliza kamia. Nikamwambia
Ah, ya.
Hadi mimi nilianza na kamia hii mwaka.
Kamia. Nyinyi akina nani?
So sasa wewe kama ulianza kuingisha mapesa mabilioni kitambo. So akaniambia rudi bado kwa pochi, uandike the same number, alafu andika
Yeah.
0 2.
0090. Nika click. God damn it. Hizi 00 ni za kunichezesha akili, 290 ndo amount.
Yeah.
Nilimwambia wewe, hebu kwanza rudisha pesa yangu ni fair. Alikata simu na akaniblock. Na tukupatana tena. Nilisikia vibaya but nikajiambia ni life. Nilisoma mahali tunafaa ku regulate our nervous system. If you find yourself in the same pattern, usishinde ukiji question why me, why me, why me. Chenye unafaa kufanya ni una breathe in, una breathe out, unasema it happened for a purpose.
Yeah.
Usishinde ukijiuliza why me, why me, why me. Na ukiregulate your nervous system utakuja kuwa like utachange your cycles and your pattern. So mimi alafu nikajiambia Mungu huyo nimembaia lunch na sikasiriki tena. And mind you, by jioni nilipata tuso. Mtu alinitumia tuso.
Ah, ulipona.
Very nice.
Yeah, sasa ndio maana sikupona.
Si ulipona, sasa ni kasoo tu kameenda.
Sasa ingekuwa 500.
Ni 90 bob. Ingekuwa 500.
Lakini tuko sawa. Kila mtu ni lazima akoniwe. Tell us your con story.
Eh. Mi sijaikoniwa.
Same. Hadi mimi bado sijaikoniwa.
Ai.
Wallahi.
Lakini muse
Nyinyi ni street smart. Nyinyi ni ma street smart.
sema mimi ni street smart, naweza sema sikujafika.
Oh yeah.
Because kuna experiences zingine kama kuibua simu, kunini, nasemanga lazima mtu a experience in this
Yangu imefika. Yeah. Yeah.
Mi
lifetime.
Yeah, sure.
sijaibiwa simu pia.
Hata kama uta same, hata kama uta experience ukiwa like 40, uta experience kukoniwa in different ways, nini nini, uta experience.
Uta experience
So at least tumejua con story.
Mi ni sex. He.
Lakini ajua mimi hao watu wakinipigia, mi nakwanga mrude.
Nilimaka.
Na sishikangi simu, na awe umbwa, kata. Hadi
Every time nakuanga rude.
Mi ukinipigia tu nishike hivi. Sinajua namba ya Safaricom.
but then uko
Sasa mimi tu
Hapo.
unajua namba ya
Kwani
ukishaanza
Safaricom?
07 100 something something something.
Yeah.
I'm sick.
07 I guess 22
22 100 ni ya inaitangwa customer care.
Customer care.
ilikuwa
22 inakwanga 2222. Hebu tuwasomea namba.
alafu 000. Manze msikoniwe.
Msikoniwe.
Mimi unacheki the moment umeangalia umenipigia hivyo najua si namba hizi namba 0 uko nyuma nyingi. Ay, mi ukianza kuniambia Sijui sisi ni Safaricom, nakwambianga wewe kasia, acha
It's namba ya mtu. Hadi
Na nilikuwa ni
ujinga.
mkutusi.
aki
Mi hata
Hey.
nilikuongelesha vibaya.
siongeangi na yeye, nakwambia wewe kasia, acha ujinga.
Ama unamweka aongee peke yake mpaka achoke.
We tafuta mimi hiyo time sina bana. Ai we.
You're a busy man.
Ai ya busy we kasia, wacha ujinga bro. Si utafute kazi ya kudu.
Mi mwenyewe ashaniuliza kuhusu Equity number. Mi hadi sina nini ya Equity. Hadi KCB ungesema juu KCB tulikuwa tunachukua kila mtu high school juu ilikuwa 200 bob. Ungesema hadi Equity, hadi nikuuliza, kama mi si mzazi nikuwe na Equity. Kama, yes, wasichana siku hizi. Na nikamkatia simu.
Kwa Equity lazima ukuwe mzazi.
Ah, yeah, kaambia yeah, sure.
Si ni kitu tu ya kumwambia, but Equity ni ya kitambo, ni wazazi.
Ati ya wazazi?
Eh.
Ah, Equity ni ya kila msee.
Siku hizi
Si
Na wajalipia we, wajalipia nini advert kwanza.
wanacon watu sana.
nini? Oh, by the way,
Watu waambie siku yenye wataongea tutawapigia hii debe.
Namba ya Safaricom ni 0722, alafu iko na 0 zote.
000 zote.
Yote. Oh.
22 si ndio?
22 0 zote.
So manze make sure manze usikoniwe hapo nje. 07 22 0.
Yeah.
So ukipigwa na msee mwingine akwambia sijui nini,
Ni Safaricom.
Na kuna wenye husema sijui mimi ni mwalimu, kama kwanza wazazi mostly ndo koniwa ati mtoto wako amevunjika tumempeleka hosi, wanakoniwa wanaambiwa azinio conatis ndo mwalimu wa hiyo shule. Nini we mzazi hadi wewe hujui namba ya shule ya mtoto wako?
Pia kuna zile ushecheki zile ma end month hizi manini msee hutumiwa.
Dear tenant, dear tenant.
Sorry we, dear tenant.
Hata hadi na idea tenant. Jojo alinitumia ingine ya Naivas. Sent to 10 people.
Hapana, hiyo ya Naivas.
Nikamuuliza, hadi umefika huku?
Hata si hivyo, hata hakunitype. Unajua nikijua Irene kunichekelea, anaandikianga girl, alafu anacheka na emoji, nikajua ah, hiyo nimeuma nje.
Hapo umeuma nje.
Kwanza wanasemanga refer this to 10 people, alafu upate gift ama shopping ama pesa 9,000.
Ah. Yeah.
Sasa Zoe.
Wamewahi hao watu wa kunicon wamewahi nitumia ya message na sijui kwenye iko, walinitumia juzi.
Lakini kila mtu get conned at
Yeah, con at one
And
one point.
point.
Lakini
point, yeah.
Yeah.
aki mnikon kama sasa sina pesa vizuri. Juu sasa mkinikon sijui millions
Kwanza hiyo ya dear tenant, we have changed our pay bill.
bill, yeah.
Use blah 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 blah.
Skia. From management, dear tenant, all house payment is due in a few days. We have substituted our payment method to branch bank. Pay bill. Kai, hadi wanajitengenezeanga pay bill siku hizi.
Eh.
Eh, wamechanuka. Alafu sasa wanatupea hadi account number.
New dogs, new tricks.
Account number. Ukiekelea hapo kinakuramba.
Oh.
But kuna the apart even from conning, there is a lot of theft. Like a lot of theft. Jana nikitoka salon, kuna nilibebwa na boys fulani, best yangu, siku hizi ana drive ma super metro. So si tumeketi hapo mbele tunapiga banta. Ananiambia hii time yenye tulishindangwa mara ya kwanza hizi game za Kasarani, alikuwa amebeba hao watu. Ati watu walikuwa wanaibia watu kwa mabasi. Like mtu anakukon tu, ati umeshikilia hivi kasimu na ako ndani ya gari, anapita nayo na anatoka nje ya gari na anaenda na driver atakufanyia nini?
Na nashuka. Ma conductor.
Well.
Yeah, ama conductor nothing.
Oh, ikisimama naingia ndani nachukua simu.
Ama si wako ndani,
Wako ndani.
Oh, sasa ni time ya kushuka.
sisi wote tuko ndani eh. Lakini unaona pale kuna stage na seme tulikuwa na aka distance, so nimekutime na nimeona venye umeshikilia simu yako, si ndio? And maybe uko mbele yangu, so nikitaka seme najiambia wacha nishukie Roasters na nimesha kutime from Safari Park. So ukiwa umeshikilia hivi kasimu kwanza venye unajua ukiwa kwa basi hata unanga stress Alafu yeah, ati wanapita nayo na kwanza Mungu ni mzuri sana, inakwanga imefunguliwa, wao tu wanaenda wana flash
Unakuanga busy ma TikTok zako nini ma WhatsApp.
Lakini hao watu wezi nini. Saa niko na story.
eh.
Last time tulikuwa na Jojo, there's this guy. Sasa acha niwape story. Mniambie kama mimi ndo niliread the nini wrong ama yeah.
The room.
So there's this guy, he's a married man.
Yeah.
So this guy all the time alikuwa anashinda akisema, you know my wife is a doctor, you know my wife is a doctor, she's the best mom. Oh, but most of the time she's a doctor, amesoma, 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 amesoma. So nikamuuliza, if you really, really like your wife so much because you're talking about your wife, hadi akanionyesha pete and everything, are you proud and you're not here with her, You're here with other girls na tununulia drinks.
What?
Yeah, kwanza hapo.
Are you proud of your wife because she's a doctor? Did you marry her because akona hizi vitu zote, like doctor nini?
No.
Are you proud of her for her achievements, ama you're proud of her for as your wife?
Yeah.
Unamrespect as your wife? So hiyo kitu nilikuwa like, 'cause mi kwa akili yangu niko like, unashinda tu ukisema, ni kama nikuwe na chali nisemange chali yangu, tuseme chali yangu afanyanga hivi, chali yangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, but sizienda na chali yangu anywhere, sizi nikuwa in social circles, sikuwa chali yangu, but I'll make sure people know like what my chali is doing, you get?
Chalidi.
So nilikuwa like, umse ako proud of the wife and I love the wife enough, ama ana love the achievements the wife has done? Because mimi ilikuwa achievements, sio as a man unaona kama ilikuwa nini.
'Cause kila saa talk about achievements bibi yake amedo.
Yes, but hayuko hapo. Namuuliza unaweza enda kunywa, but kama if you love your wife so much, unamuuliza, if you love your wife so much, mbona yuko hapa?
Eh.
Anaweza kuwa proud akiona unanunulia wasichana shots, tunaongea, tuna exchange numbers, na you claim you love her so much because she has these things and everything,
Eh. Ama bibi yake angeingia hiyo time atupate hapo na bwana wake.
By the way.
Eh, alafu mind you, we are very pretty women, so hata yeye atakuwa zile za huyu kijana yuko hapa banta pekee na he's older.
and he's older, you get?
Yeah.
So nilikuwa like, you've not talked about your wife being kind, you've not talked about your wife being like a good mom, you've not talked about your wife being a good wife. What you've talked about ni achievements za wife yako.
Achievement.
So ilifanya nijiulize, kuna wase wenye tu date wase juu ya achievements.
Yeah, achievements. Yeah.
Kuna wase tu opportunist tu huku nje.
True.
Unacheki. So, ye, mi kitu naweza sema kama ana talk about wife ni doctor bla bla bla, kumaanisha wife yake ana earn a lot.
Yeah, true.
Yeah.
So anataka tu kuportray out there jina ya wife yake ni great, she's great, she's doing this, she has a job.
Yake.
'Cause I guess yeye ni kali marju ako poa.
Hadi hiyo ndo
Unaget?
Sure.
niliclock.
'Cause si wako na watoi, mbona usitalk about bibi yangu ni mzuri, hata nikilewa hapa ananielewa, mimi siwezi enda huko nje kucheat.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna that person anasikia, msee anaongea, yani anasifu bibi yake venye anamwaminia.
Yeah. Na pia huwezi kuwa outside, you're talking about your wife so much, but you're trying to get another chick in your bed.
Yeah, in bed.
Si that's why unasikia nikikwambia,
That's crazy. So after your talk, nilikuwa like so turned off. Nilikuwa like, nigga, if I'll ever, this is crazy. The fuck,
huyo watu ukipata, huyo ni mwanaume suruari.
huu si mwanaume.
Huyo ameekwa.
Amewekwa.
Huyo ni mwanaume ameekwa.
Usikia hadi ananiambia, akanionyesha alipeleka bibi yake Java, sijui nini.
Unajua kuna kitu ilikupita. Huyo beshte yake alimwambia, okay, in Kikuyu ni sumbaie lunch basi. Ni kama amezoea kukuja home late, kufanya nini. So akitaka kuapologize anambaia lunch na tambaia hizi junk food za kina Galito, sijui
Alafu anambaya lunch.
KFC.
KFC, Java.
Eh.
Alafu akikuja na sisi anakuja kutuonyesha I bought her lunch, but maybe hata kumbaia hiyo lunch there were so many disagreements.
Ale think.
Oh, hadi nakumbuka nikimuuliza, instead of lunch ungemnunulia flowers. Akaniambia, sijui aliniambia nini, but hiyo situation ilifanya nilikuwa very turned off.
She was
Na I was very fucking high for hadi mimi kuclock kenye huyu mtu anasema, juu ingekuwa msetu angekuwa like ni banter, but nilikuwa like, mbona ulioa huyu bibi yako juu achievements zake? Alafu nikamuuliza juu alikuwa anataka namba. Sasa yes, nilimpea, but nilimblock immediately, but nilimpea juu sasa namba, mi nitakupea namba juu najua nikifika tu hivi block.
home block, yeah.
Nikajiuliza, you're talking so much about your wife, is it guilt? And I feel guilty, ama juu labda ni guilt ndo maana nashinda akirub it on our face.
Ana clean the air.
I clean the air. Lakini nyi wanaume at least hujamtetea. I wish tungesikia, oh, hadi Jombe sikia yuko ningesikia.
Kwani
SK angekuwa kwanza, niliona kwa hiyo nini yetu ya kwanza nilisema men are objects, niliona hivi nachukia nikiingililia
shika kichwa.
Yeah.
wanaume, but yeah.
So huo msee I guess yeye anafaa jue mbona ako married. Married is all about sijui bibi yako anafanya nini. Ni about love na understanding, unacheki. So kumaanisha yeye huo wife yake akakosa job sahii,
Interest.
Anaweza mdrop very, very fast.
anaweza mtoka. And me I think huku nje unafaa kutalk, don't talk about do ya msee, talk about huo msee ni mzuri aje.
Your own way, yeah.
Na like sikukufanyia hata kubuy tu, like huo msee anakufanyia. Unajua kuna vitu zingine huwezi buy.
True.
You can't buy like kindness, you can't buy love, you can't buy a company.
Yeah. Humbleness.
Unajua hizo ni vitu company unaweza buy fake company. Na
Yeah, true.
With buy vibes.
muende mlewe, muende hata Nyali, muende Zanzibar, muende Maldives.
Zanzibari, Maldives.
Maldives, Mauritius.
Una get. But sasa after hapo, so to get that real thing, ndio kazi, man.
Yeah.
So I think manze, kwa anyone mwenye ako hapo nje, a man like me manze, so make sure manze, si all about achievement. Hizo achievements zuisha. The same thing ukidate dem anakupenda juu uko na ndae na uko na job poa, kumaanisha hiyo job ikiisha pia atakutoka. So the thing is, jua why am I with Joy, why am I with Kesa?
Yeah.
Ukiget your answer and why do I want Joy, why do I want Kesa? Ukiget your answer, I'm pretty sure even without money, for your downs and ups, you guys will still stick together.
True.
Yeah.
Yeah.
And also, acha nimalize. And also, if you respect your wife so much, you're not supposed to put yourself in certain situation, in certain places where it will be very disrespectful for your wife. So like kama wewe ni married man, ebu tembea na kwenye married men wanatembea.
Hadi unaweza tembea kwa single people, but be respectful about it.
People, but yeah.
Ungekuwa tu wewe na chali na wewe beshte yako.
Hey. Hey, Jojo.
Usikie huo msee alinitolea.
Hey, kuna kitu suguse. Tunaendelea na hiyo, eh.
Alitoa hadi ring, akanionyesha wame engrave jina zao.
Akatuonyesha venye maji. Wow.
Ah.
Yeah, ananiambia. So nilikuwa like, is this what is simple?
Huo ni simpa.
Alafu there's this thing nimenotice na fucking men who are fucking drunk ni you think ati mimi nakuongelesha mtha for your drinks, for your my nigga. Wewe, mimi I'm here to experience people.
Yeah.
Na mimi nitaku experience, we'll talk and everything, but I don't want nothing after that. I don't care about the drinks because nikienda hapo nilikuwa najua naenda kukunywa, si ndio?
Yeah. Sure.
So nimejipanga.
Yeah.
So wewe kukuja kununulia drinks, mimi niko sawa, short on clock, like that's being a girl. Like yeah, that's being a girl.
A girl, yeah.
Niko like, girl, being a girl imewaka hapa, nimepata more drinks.
Some, yeah, more drinks.
Na get, but yo, that was not part of the plan. You weren't part of the plan. Nikifikiria kwenda pale nilikuwa nafikiria, sikuwa nadhani nitakupata.
But
Yeah, but hiyo tabia kwanza, a lot of men wenye wakununulia tu drinks alafu anaanza, they start demanding more from you in the sense of ati wakiamka wanataka mfuate. My nigga, I'll read your fucking ass cause kwanza ki acha sasa nikwambie, hiyo siku nilikuwa nakasirika sana. So there's this friend
Hey, alikuwa amejam. Hata mimi karibu nirushiwe.
na kuna kitu ya Joy umesema usisahau. Kuna kitu ulimaliza nayo.
Kuhusu?
Kuna kitu ulimaliza. I hope sijui nini.
ukamsalimia, ilikuwa wanaume wakae place married men when
Ah, okay, sawa, maliza. Make sure usisahau hiyo.
Yeah, sure.
iongelele, msisahau.
Hangout yenye msee ako married anafaa kukuwa na hang na kina nani? Ana hangout na kina nani?
Yeah.
Ah, maliza.
Yeah. Aya, sasa alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake pia yeye he's a very pathological liar, but he's such a nice person. He's such, acha nikwambie, alikuwa ananifikisha mori, ni mori ama inaitangwaje hapa, lakini bado ananichekesha, ananipandisha mori, alafu he's so funny.
Anakupandisha mori. Ama anakupandisha Morris.
So
Ah, cameraman wetu huko nyuma Morris ako hapa anatushoot.
Hata nilikuwa nadhania atasema Morris. Ah.
hadi akasimama.
Alipandisha Morris. Si amesimama, ulipandisha Morris.
That's my man, jaba yakwa, baby yakwa.
Baby yakwa.
Yeah, so hadi rafiki yake, so sijui kuna time alikuwa anataka kwenda, alafu anatuambia simalize twende. Mi nikamwambia si hatuendi na wewe. Anasema ati twende twende, ati hao wanasema ni hatuendi na sisi. Kwa like, my nigga, are you sick? Tunaenda na wewe, tunaenda na wewe wapi?
And do you know that's degrading us? Because what do you mean you bought like 5 shots alafu unaniambia nikufuate? 5 shots. Ungeniekelea hapo Jameson, ya Kamaifa, hizi mapombe za 60K.
Hapo ningesimama na wewe nikupeleke choo. Lakini
Ah, hata si kwa nyumba choo.
choo, mi naenda wapi na mwanaume amenibuyia pombe? Si hiyo ni kama exchange, barter trade.
But sikuna wase ufanye hivyo.
Ati it's okay, I'm talking
Yes, kuna wase.
Madem.
about myself.
But mi nasema ukisha the main problem yenye tulikuwa na mimi nilikuwa na shida na this guy, nakwambia he's so funny, like anaweza kuchekesha.
Very.
Tulikuwa time tulicheka for 10 minutes, like back to back, hadi wasi wanatuangalia juu sisi wote tuko tunacheka, hadi that married man.
Hadi crowd ya watu.
Najua wase zimeshika zao.
Yeah, tulikuwa funny.
The vibe is vibing.
But sasa kuna, I don't know which type of girls ama ladies you hang around with, but mimi nilinotice hiyo siku sijui ku,
Yeah. Baby coat, baby sugar coats.
yeah, sugarcoat.
Kubi sugar coat.
Yeah, sijui ku sugarcoat na nitakwambia straight in your face.
Yeah.
Na rafiki yangu aliniambia siku moja utapata mtu mwenye atakugonga kofi juu ya kuambia watu vitu hivyo, but
Kwa nini?
Yeah. But I think
Sasa si wewe umestand nani na stand yako?
ni sawa.
Eh.
Wacha, alikuwa amekasirika kabisa.
wacha nikwambie.
Nani wa mse?
Huyu aki hiyo de
Eh.
Hey, what do you mean?
alikuwa amejam hadi ikabidi, what do you mean? So naonanga like saa zingine ndio maana mimi ni beshte Irene, juu Irene akikasirisha na kitu hata kuficha. So mimi hapo ndo nakwanga zile za, juu najua aki huyu ameumiza huyu mtu. So mimi nakwanga zile za mi hujanibo juu ninajua point, juu mimi ninajua.
Sasa, there's nothing like that. Wacha lot address him.
Eh.
Sasa Joy, simi umse amenibo, amenibo, amenibo.
Eh. Eh.
Simi namwambia, alafu Joy, rafiki yako.
Eh.
Sasa imagine SK, ama rafiki yako, imagine wewe na rafiki yako, wewe unaambia mtu, umenibo, unafanya ni feel vibaya, da, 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 da.
Huyu hapa. Oh, SK. Oh. Eh.
Alafu rafiki yako anamwambia, mimi ufanyie ni feel vibaya.
Hapana, hata
Ati mimi?
Kwanza
sikuisema hivyo.
Eh. Ati alisema aje?
alisema, acha niseme vile alisema, mimi haunibodi.
Sikuisema hivyo.
Nilikuwa like,
But sikia,
Like yeye abo, huyo msee ambo.
huyo msambo, alafu mimi, ngoja Jojo, alafu mimi niko like, niko ninaambia huyo msee, but umenibo, una bo.
sikia, sikuisema hivyo.
Alafu Joy, nako kando yangu, anamwambia, kwanza alisema vizuri, unaona ile
Lakini hajabo hapa mtu. Mi hujanibo.
Kai.
feminine way, mimi hujanibo.
Hujanibo.
Lakini
Ah!
ungekuwa hapo uone venye Irene alikuwa ameudhika na huyo msee.
But at the end of the day, I'm your girl. It's not about the nigga.
I know you're my girlie.
So ilikuwa like so funny. Hiyo ilifanya I look at you sideways.
Hata sikuisema in a way that juu wewe anambo mimi hambo. Nilikuwa na try iache like ikae hivyo. So mimi personally, unajua we are very different by the way.
Like vibe isishuke.
Mimi sisemi nilikuwa na side with the man. 100% I will always side with Irene.
But did it sound like you unaweza?
But
Irene, will you stand with
maybe wewe venye ulisikia.
No, I'm saying it sounded like you're siding with
Joy?
Oh.
With man.
the man. That's a fact.
But I was not. Ni venye like huyo mtu alikuwa ameboa Irene.
Eh.
But for real, those people had bored Irene to the point yenye hadi Irene alikuwa anasikia, hadi alikuwa zile za hawa si wametupata hapa, si watoke, si waende. Hadi anawafukuza, hamwendi?
Yeah, I don't know, Mwendi.
Hamwendi. Which I was, nilikuwa zile za kwanza huyo mwenye nilikuwa namwambia hanibo alikuwa anashinda akirudia the same thing, ati my boss, he's my boss, he's my boss. But tulikuwa tunamwacha peke yake na tuko wanne, so niko zile za huyu msee. Alafu hakuwa anakaa watu wamekuja, ni kama walikuja Nairobi juzi, ni kama ameishi Murang'a huko ndani, alafu
Ah.
Kadoro.
anakuja town.
Ah.
So mi nilikuwa ninaona ni kama bado hajaweza ku like communicate na watu kama Irene.
Kete.
Yeye amezoea kusugarcoatiwa na tusichana hata ushago.
Ah, but
Wacha mimi
Yeah.
that's unaona yeye anaona awabaie na awachipo na shorts.
Ai, why is it too cheap?
Cause unajua maybe
Hata kai vizuri.
Chipo.
cheki, unajua maybe cheki, unajua maybe kwenye ametoka, eh?
Ew.
Kwenye amezoea ni wasi wana leo wana msugar coat.
Hivyo.
Alafu unajua oh, chacha nikwambie huwezi compare mdemo wa town bana na demo wa ushago.
No.
Acha nikwambie Irene, demo ushago ukimbuyia kitu umemfanyia kitu bigi sana.
Sana.
Kwanza kitu imepita tipunch.
Hadi mimi ukiniambia kitu imepita punch umenifanyia kitu kubwa.
Hey. Ati kitu kubwa.
Trust.
Ah.
Sasa ukininunulia hadi kitu ya 2 bob ina depend ni nani.
Sasa I have to chip you because of punch.
Mi sijasema ni chipo, nimesema that guy even hadi kumhug. He was not even it.
Kumhug. Hata tu kusimama tu. Irene alikuwa anamwambia hamwendi? Hamwendi?
Yeah.
Alafu wanasimama wakitembea wanasimama pale wanaambia Irene.
Hawaamini.
Si ndio nakwambia kwa wamezoea kuchipona in a cheapest way.
Yeah, usikie that
So anashangaa ni aje kule hawa, ni akina nani hawa leo tumepata hawa.
sadi sijaambia. Sasa that married man nilimblock. Akapiga sijui na namba nane, akaniambia, "Wewe, it was that guy you met yesterday. I know I pissed you off. Like my friend, I may apologize and everything. I'm sorry, nini nini." Ajua nilimwambiaje? "I don't give a fuck about you. You're a married man. Go look for money for your kids." Na nikamblock. 'Cause like, alafu so the kitu yenye ilikuwa inanibo kwa the whole dynamic hadi with Joy na hadi that married man ilikuwa, mbona hadi nyinyi msimwambie ukweli? Si wote tunajua na tubo. Juu mtu ananiambia, "Wacha nitamwongelesha, najua nakubo nini," alafu anaenda kwa masikio yake anamwambia, "Tulia, tulia, mbona tu simwambie?"
Onyi tulia.
Juu saa zingine na feelingi hiyo kusugarcoat so much na tuwekanga in bad situations.
Much, yeah.
Na pia for me that time you weren't a good friend, because there's no way, because trust me, hapo Joy ingekuwa the other way round, mtu angekubwa hata kama mimi anibo.
Ni wewe ulichukulia offensive.
Nasema hata kama mimi huku ni haiku ni bo, singe voice it tu, singe voice, ninge nyama una get kenye nasema.
So but best yako hapa aliside. Alienda ile side.
I would try to explain to her from your POV.
Alafu sikia.
Aelewe like
Alafu there's this thing, that married man alikuwa anashinda akiongea na Irene. So mimi nimejinyamazia. Ule kwanza alikuwa anajiita Ngesh. What is that?
Yeah, dem.
Alikuwa ni boy.
Ni boy, ni
Calling Ash si dem.
Alafu kwanza kwenye
gay.
Atige.
niliona alibo, kwanza niliona kwenye alibo Irene, kwenye tulikuwa kuna madam anauzanga nini tei na anakuanga na matako kubwa.
Hey. Oh yes.
So wakaanza kusema, oh,
We tumia jina mzuri.
Bunda.
bunda giat, ako na
Amebeba.
Amebeba.
giat. Do you know
Vera.
Anatako.
those people were very, they were very, hawakuwa respectful.
Hey.
Sorry to say this kwa pod, but walikuwa wanasema mwereto huyo ena dina nene. So ina bo Irene juu Irene hapendi
Yeah.
Hiyo ni nini?
wasichana wakiingililiwa hivyo.
Ukiongelewa vibaya.
Hiyo ni nini?
So hapo dina ni matako, but
Dina ni matako.
Oh.
dina is a
Unajua Dina inakaa Dina ni
Ah, we enda. Oh. Eh?
nitakwambia tunasemanga jina mbaya ni
walai inasika wewe sikia Dina.
Yeah.
nini?
Hata wewe like mse unatuwatch.
As in ilitoka ukisema
Mse unatuwatch.
Offense.
dina ni very offensive in Kikuyu.
It's vulgar.
Ndio mimi nasema
Yeah, vulgar.
It's a vulgar
like mse ana watch ukisema Dina sikia hata mimi
Yeah. Wenda
Si ndio maana
nasema Dina.
dina.
nimequote
Sikia hata mimi nasema Dina. Do you understand me?
Twenda dina.
Yeah?
tena dina hivyo, but
Twende Dina.
Yeah.
kwake ilitokea vibaya.
I wanna take you for dinner. Tena wamesema Dina, we oi, mnani confuse.
Yeah.
So ndio hapo ndo nili kwanza tick. Nikasema hebu kwanza tuongeongee na watu tuone venye yako. Yes, I was not like okay with the company. I was literally not okay with the company. But nakwanga na okay, wacha niwaambie, kitambo
Weni unapeananga second chance.
Kitambo I used to be like a pick me person. I used to like to do things to gain men's attention. So sisemi ati mtu anachangingi asubuhi anaamka hivi anachange. It means that I have like that ka small soft na ninajua Irene akiamua kuwa like mtu akikubo, she won't nini, anakuanga rude.
Nakwanga road.
Hadi saa zingine ananiulizanga hapo nilikuwa rude. Mi nacheka. But akiwa rude mi ucheka juu najua hivyo ndo anakuanga. But hiyo point I didn't think ingetoka hivyo offensive juu hata yeye alireact hapo. Hadi mi alinionyesha like alinionyesha, but niliketi chini niko zile za
Eh. Hadi nilishanga. Ajua vile nilishtuka, ajua nilimwangalia niko like
maybe basi venye ni the way I used my words, ningetumia a different way of using my words.
it's yeah. Hadi ungesema ajua, alafu ilikuwa immediately like unanibo immediately nakwambia kesa ni unanibo, alafu beshtangu nakwambia mimi unibo immediately.
Mimi kusema haunibo, maybe it was nini, yeah. After yeye amesema ilikuwa alisema mi unanibo. Sasa juu huyo boy ni yule boy guy nie nakubo, ndo mimi sasa nikaona guy woi, nikamwambia mimi unibo. So yes, kwa Irene ilitoka vibaya.
Ungekuwa kwa situation yangu ungeona ina ama
Mimi nilimhurumia.
Wewe unanijua.
ah, we kwenda.
Wewe unanijua mimi ukinibo mimi umenibo.
Yeah, anasema ungekuwa kwa situation yangu unge perceive Joy vile amesema aje, ungeona ni kama ana take side ya mwanaume Ama
Si nika una take side ya wasee wafai kukuwa bwana hii vibe yetu jo.
una get point, Joy. Maybe that was not mbona kupiss off.
Tuachane tu na inani piss off by the way, juu nikisema sikuwa nisema ni kama na side with a man. Nilikuwa na try kumpea the small sympathy juu ninajua venye tone yenye Irene alikuwa anatoa, na nilikuwa najua huyo mwanaume hata kama ananibona anashinda akirudia the same thing na sipendi company yake.
Na ndo nakwambia
At some point we are all human beings, na najua kuna kitu alikuwa anasikia, but the way I used my words ndo ilikuwa vibaya.
Kuna venye anahisi.
Gwebe easy.
So
No, my thing was maybe your intentions
Anaumiza hisia zake huyu.
your intentions were right, maybe they were right, like pia kufanya mtu mwingine asifeel like less of a person, because I didn't quite wrong, like being rude, and but I was not wrong, I was rude. But your intentions might be right, but how it came off wasn't right. Na hivyo ndo nilichukulia.
sure, yeah. Okay. Sorry though.
Ameapologize.
Asante. Tuliapologisiana hiyo siku bado, but bado nilikuwa
Hiyo siku tuliapologizeana,
Na bado hadi saa hii.
na feel
but lazima tu like
Wagwan.
bado tulikuwa high na bado sikuwa na feel like anaelewa point yangu, 'cause I get na yeah, not high, si high hizo zingine, wewe ni thoughts.
Yeah. Ah. We sema tu zilikuwa zimeshika. Akuwa like high on the akuwa high on a building, alikuwa high.
Yeah,
Do you understand?
because me, my point, my thinking was like, girl, una get adi una get Joy ikwa najua intentions zako you can't like huwezi fanya ni feel vibaya intentionally.
yeah, sure.
Those are not your intentions, you're not that person.
Yeah.
But like me voicing it nawe kuniambia, but si feel hivyo, na feel like, but nakwambia this is how it came out, na get, yeah.
Sure.
Nasikia hapa tuna deal na watu wa media.
Tuliongea though.
For me voicing.
Ah!
Do you understand, man? Do you understand, yo?
Kuna mtu mwingine aliniambia unaongeanga ni kama uko kwa podcast all the time.
Kuna say for me saying, when was saying, but you know voicing.
Niko like, I was voicing my feelings, intentions.
Eh? Do you understand the voice? Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Okay, so tuseme tukiimalizia, where do you think unafaa, like anytime uko wrong na mi ni beshte yako, tuko na wewe na tuko na watu tumemeet saa hizo si mabeshte zetu, so mi nafaa kuside na wewe hata ukiwa wrong.
Go. Yeah.
Do you think inafaa kwa hivyo? Ndio tumalizie hii kesi once.
Kama ni wrong, mimi siwezi say nawe kama ni wrong, but sitakuonyesha, nitakuambia.
Hawa sio watujui, hawa sio watujui, tuko tu wawili.
Oh, hapo siwezi side na wao, but wakienda nitakwambia for sure that was not
Yeah.
Ulikuwa wrong, lakini lazima uni protect,
right. Yeah.
Yeah.
lazima you be on my side.
Yeah.
Yeah, hadi ni kama boyfriend, ni kama
Sasa nimeget, sasa si nimesolve hiyo.
yeah, ni kama juu, yeah, because hadi mimi like best yangu sasa nitakuwa na overshare, but like my good friend Lily alikuwa kuna situation yenye tulikuwa na kila mtu alikuwa anajua ni yako kwa wrong, but trust me, hadi nakwambia hadi mimi naweza rusha hiyo mawe tukwe sisi on the wrong, 'cause at the end of the day I don't know these fucking people, I know you.
Ona Jojo. Jojo ako. But we'll cover up.
When unajua una get like my loyalty doesn't lie to these people, it lies to you.
Yeah, true. To people, yeah, it's to you.
Ni kama tukosane na my boyfriend ama my girlfriend ama my nini, I'll correct you at home. I won't correct you in front of people, 'cause pia hiyo ina
Yeah. In front of people. Yeah. Ama will correct you ata uko aside.
kando juu na kurespect enough kujua like you're my friend and I won't embarrass you in front of people.
We are two of us. Yeah. Yeah.
And I get you boys mnakwanga na such situations.
Kama boys. So pia ina depend respect nimekupea. I guess yote wanaweza agree.
Tupe story.
Kuna ile best yako tunajua ngone bloody fucking. Wewe una mwade hapo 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 lazima, lakini kuna ile best yako unajua leo kesa amefanya hivi, kuna kitu.
Najua
So unaweza muita kando, bro, kweli unajua kwanza you have to listen. Hiyo ndio kitu wase understand.
Yeah.
You have to listen first. Huyu msee akwambie, unaweza pata situation wase wamekosana but hukukuwa hapo. So umeshasikiza ule amesema ndio uchukue best yako, si obvious umesikiza ule ndio cool down.
Yeah.
Then go listen to your friend, sikia anasemaje.
Your friend.
So from there you will get the picture what happened. Umeget? But unajua se wengi uko sana kwa nini? Wewe umpata best yako, alafu unasikia wase wote wako, huyu best yako ni fala sana alifanya hivi. So pia wewe uko like, unakuwa na ujinga. Pia at times hata best yako fala lazima umsikize.
Yeah.
Mwenye unajua anafanyanga ufala.
True.
Sikize na usikize both side. Hapo ndo sisi nadhani sio pitania kidogo.
Sure. Yeah.
Kidogo. Yeah.
So before time itupige, Jojo alikuwa ametalk about hanging out with
Married men.
Married men.
married men and let's say tuweke hadi married women, si ndio?
Women.
Yeah, sure.
Kwanza tuanze na dating. Ama acha ikuwe tu dating, married, everything. Do you think mimi nikidate ama kama niko married nafaa kuhang out na msee ako single most ama nafaa kuhang out na wasee wa yuko married most? Do you think kuna ita change the way mi nafanya vitu home ama ita influence something?
Ita change dynamics. Yeah. Okay, sana. Ni kama mimi ni tuseme na date, si ndio? Obviously kuna vitu zenye sitakuwa nafanya with my single friends zenye nilikuwa nafanya kitambo.
Okay.
Kama like there's this role yenye inakwanga nilikuwa single, tuseme nilikuwa naenda house parties. Unajua ile form ya boys wako wengi kwa nyumba, alafu mademu kwa wawili watatu.
Wawetu,
Una date mtu kama dem ni unafanya kwa hiyo nyumba, seriously una get, si lazima you change your friends ati
better. New friend. Ati wase wana date,
utafute friends wenye ati wenye wana date. No, just jua tu limits. Vitu zingine tu ni no brainer.
where you're not supposed to cross, yeah.
Yeah, wewe vitu zingine na feeling, vitu zingine tunajua, like deep down tunajua, lakini tunajifanya tunasema but na pia all the time kutafuta excuses to make your situation ikae right.
Tunajua but tunajifanya. But what?
Saa zingine inakwanga ina digingi a bigger hole than what it was. Juu sema ukute dem yako ako kwa, sema kwa hiyo situation, house party, boys wengi, mademu wawili, sadi uta feel proud, lakini msupa wako ukimuuliza, "Hey, baby, rada nini, unafanya nini?"
Yeah.
instead akwe like, "Ay, enyewe pole na get point yako," anatry kukuonyesha uzuri wa hii point. So hizo ndo naonanga, lakini anajua like yeah.
Anajidefend in a way. Anajaribu tu kuclear, kusafisha.
Hey, I don't believe unafaa kuchange your friends at the end of the day, but unafaa kujua lanes.
Lines, eh.
Yeah.
And for married, me I think married people, ushapita hiyo point ya kudate, uko married jo, si utafute tu mabeshte wako married. Unajua sisemi ati usikae sana na wase hata wayuko married ama wana date, but your circle mostly inafaa kukuwa na wase wako married na pia wase wako positive. 'Cause me I think mi ukikaa na mimi na siko married, mimi yenyewe naweza kuingisha kwa usherati anytime. Mi naweza kuinfluence enda au bibi yako anakupigia pigiaje kila saa kula juu uko na maboys.
Sure.
But ukikaa na wase wenye uko married, me I think bibi yako anakupigia pigia, bro, enda usikie mama, hata sa, bro, hata sa ufai kuwa na sisi sa, hata kama jeshi atakwambia, unafaa uende, hata enda ubond na watoi.
Anakwambia enda usikie mama kenye anasema. Labda dini gasi imeisha.
But tu msee hajui hivyo, yeye anajua kubond na street.
Yeah.
Una get? So me I don't think it's not bad, na sijasema usikuwe na mabeshte wenye yuko married, but me I think if you're married, jaribu tu your circle.
Circle yako, the closest circle.
'Cause pia ya for a healthy married at least unasikia, unajua tutaka hivi tuanze kusema ni kama tuanze kusema, unajua jana nilifanyiwa hivi. Maybe uko young in marriage, unajua utapata na mse anaanza kwambia, cheki bro, kunaendanga hivi, wanakuwa na mood swing, leo utaongeleshwa hivi, utaekeo chakula, utauliza tunapika nini, ujibiwe venye unataka, maybe utauliza kesho atakwambia mi nataka hii na nataka hii. But sasa ukikaa na mimi single man, ati ai nini anakuletea ufala, unatokelezea, unapiga mbili, unarudi kwa hiyo nyumba, unamcheki hivi, unamwambia mama acha ufala. Una get like kuna a difference of being with friends wenye wako kwa the same level as you.
Nice. Yo, yeah.
But I'm not saying you cut off people, but I don't think it's cool for married people to hang out with people wenye wayuko, like mostly hang out, but not most.
With and yeah. Most.
Yeah.
Yeah.
'Cause I guess unaweza kuwa married na una hang out na msee ako na baby mama. Imagine atafanya uharibu kwako. Ama una feel aje, Jojo?
True.
Mi nadhania birds of the same feather flock together.
Together, yeah.
So if you work with married men who cheat, you will cheat.
Cheat, yeah.
If you work with single people, even single people can advise you very well in your marriage.
Yeah.
So it will depend with who you work with, with who you relate to, and where you go.
And how mature they are.
Unajua where you go matters a lot.
Yeah.
Unaweza pata, wacha nikupe like two examples. Unaweza pata Habanos na Quiver. Habanos, yes, tunaenda ulevi, but marafiki wako, they know you're married, But they will tell you, "Twende Abanos. Abanos kuna kuanga na wasichana wameiva. Twende, twende, twende.
Wameiva, eh.
Hata si lazima ubebe pesa, mimi nitakuketia." And you're a married man. And also is a married man, but bado anapenda like kutap into single.
Kutap, yeah.
Alafu upate Habanos ni like unaona venye klabu zinakuanga na different places with seats and nini, unapata like ni wanaume tu wanachoma nyama, wanaletewa food.
Places, yeah. Tuvepi twingi twingi.
So even though tunasema people should work with married people, okay, people of the same level, right? You should also check those married people.
Yeah.
Do they have morals? Do they like wana respect their wife? Do they like go out and have fun with youngies and then come back? It's just the way how you, ni venye tu una deal na watu huko nje. It's the same, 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 same thing. So mimi naweza sema, yeah, mimi naweza sema usicut off friends venye Irene amesema, don't cut off your friends, but have a limit. Ama iko hivi, kama ninaenda na single friends, twende tukacheze, twende tuseme golf, twende golf,
Mfanyie activities.
Ah.
tufanye activities
Ah,
Rich, rich
kama hivyo,
ah, unajua nilikuwa nangoja kucheza gani?
activities.
Hii kucheza imeomoka.
ama
Rich activities.
Hey, golf. Hey,
golf, ama
Ako uko the rich side of TikTok.
ah. Yo.
mnaenda mnacheza golf, ama mnaenda zile car racing, unaona?
Yeah.
But kama uko na married men, tafuta kwenye mko married, and what you talk on that table matters a lot.
A lot, yeah.
Sana.
So work with people who talk business, wenye atakusaidia na biashara, even maybe godly people. So ndo usijipate kwa tu, shetani is very tempting.
Yeah.
Very, yeah.
Yeah.
Ebu no, on that note, niko na kakitu. So nikuulize, do you believe in juu ya hiyo topic ya married men and single people? Sema sisi wote hatudate ama tuna date. Reality za tuseme uko single, una date, niko single. Tuki come up, realities zetu ni different, ndo
Very, yeah.
Yeah.
hadi stories zetu ni different.
Ni different, yeah.
Very, yeah.
Na I think nishai kwambia Joy, nilisoma TikTok, if you try to understand people, you become like them
Yeah.
Yeah.
in one way or another. Nikitry ku understand mbona you're cheating on your wife, as in nikijaribu kusikiza your side of the story,
Story, yeah. It will
somehow
My
change how I view
somewhere ita
opinion will change,
my view.
nini.
yeah.
Yeah.
Yeah, so siku hizi najuanga like siamini kenye unasema ama my beliefs don't align with your beliefs. I listen to you, but I won't try to understand you. Sitajiweka in that position. Juu once umeshajiweka in that position, inaanza kurudi nyuma.
Yeah, man.
Yeah, you become like them.
Yeah.
So like hiyo ilikuwa the biggest thing. I think TikTok ilinisaidia last year kutu ako ka statement ilinisaidia, imeni ground sana hadi sahi. Hadi I think even in my future life, if you try to understand tuweke, if you try to understand bad behaviors, juu pia unafaa kutry ku understand people, because at the end of the day utaipata mtu mwenye anakufanana, and you need the good, the bad, kila you need ku experience people in different people ndo grow, ndo learn, na pia ujue your, yeah, na pia unaona that bad person, you think that's the bad person, huyo ndo anaweza kuwa like the light in your life in one or another.
But yeah, no grow, yeah. You know what's bad and what's good. Okay.
Yeah, but sijui, mi najua tu like wewe usijaribu kuunderstand kila mtu ama ideologies za kila mtu.
Aujui. Eh. Wasikusome.
Na nashindangi sema sipendi watu wakisoma maroda zangu. Yeah.
So mi naweza sema tu yani company, mi naweza taka kujua hiyo kusema huwezi taka the more you want to understand the bad thing, you will end up like kwa hiyo kujigeta hapo. Sometimes unaweza kosa ku end up cause unaweza kuona deep in ku understand. Unajua pia mi husema ni self discipline.
And self-awareness.
So unaweza amua nataka kuijua but siwezi kwa hii kitu. Na nataka kujua why wasi wanafanya hivyo. But sasa kuna wasi wanatakanga kujua na wanataka kuexperience.
Yeah.
Hadi kwa experiences hata kama wanajisahau.
Sasa si unataka kuexperience, so ukiexperience once unajisahau.
Yeah.
Jisahau umeget into it sasa.
It's true. It's, yeah.
So for me, mi naweza sema tu, for married people, women, men, manze jo, know your circle.
Yeah.
Cause manze acha tu nikwambie tu kweli, We have a lot of single moms, a lot of single dads waliacha watoi na msee akaenda. Wasee tu wana advice tu hapa vibaya, we mdemu, we ni mrembo, msee amekuzalisha na anakukalia, achio msee mtoi. Unapata msee aliendanga jui dem aliendanga wapi, wife yake aliendanga wapi, akaenda.
Joyo, true.
Kuna msee anaambiwa ni aje, bro, mi niko na baby mama, bora unaweza somesha mtoto au mdemu asikusumbua. Unapata umetoka kwako, umeanza kuishi peke yako, unaanza kusupport wase. But you know, manze, huyo mtu yeye anakuneed more. Manze ananeed tu support ya mzazi. Manze, I wish manze ungejua huku nje wasee wanatakanga tu kukuwa tu na a dad's figure, anataka kukuwa tu na mom, unaget?
A mother, true.
So kuna huyo mdem at times manze anakuneed wewe umguide kama mzazi, na that's why unapata tuko na vituko nyingi na hii Gen Z, yeah?
Sana.
Unaget? Cause wengi wako na masingle moms, masingle dads, unaget? Wako na freedom. Daddy anaishi peke yake, ametukombolea house so we can do what we want, unaget?
One.
So for me I think manze, ebu jaribu sana ukae na watu wako that's why unacheki hata time unaenda kwa wedding, kuna kwa huyo anaitangwaje, huyo msee anakuletanga,
Wanyuma. Best couple, best couple.
anaitangwaje? Best man.
Yeah, man, man.
Best man. Mbona uko na best man? Cause akona hiyo like inaitwaje, akona hiyo experience ya kuwa kwa marriage nini, na mtu hawezi kuwa best man kwako kama ana good nini reputation, unaget?
Akusaidie. Tuition.
So me I think kuna vitu mob sana tunafaa kuangalia juu like marriage zina dedi sana, family zina break,
Family unity na alafu there's this culture ya single mom, single dad.
tuko na like kila msee anaona ni aje, kama Jojo anaweza jikalisha na kona mtoi, mimi ni nani? Unaget? Pia mi naweza zaa tu na nikae na mtoi. Like mademu amekuwa hadi unaweza pe dem ball na ingie mitini.
Yeah.
Yeye alikuwa anataka tu mtoi, lakini amejua wewe nimekumark, wewe tu hii mbegu yako ndo nimemark.
Joel last episode alisema hivyo.
Unaget? Hii
Yeah.
Nilikuwanga na hiyo mentality kitambo.
mbegu yako unacheki, hiyo mbegu yako ndo nimemark, na ni hivyo.
Yeah.
Na that's what utapata hata ukienda side za coast side, watu wako na watoto wazungu, unaget?
Single nini, yeah.
Cause amemark huyu mtoi wangu hivyo tu, alafu ametoka.
But hiyo coming from a selfish, sijui, msini cancel tafadhali. Niko na overthinking vitu different. But question, wase child free, I'm not coming for you when you wanasema they don't want kids, and I'm not either coming for you as when wanasema I just want a kid, I don't need a man in my life.
Ah, father.
Na feeling kwanza hao watu wenyewe they want kids. No, I'm not coming for anyone. They don't want kids. They want kids, no man in their life. It comes from a selfish point, and also it comes from a place of you didn't, so nitasemaje, you didn't get it from your parents, so you think nobody deserves it.
Point, yeah. Yeah.
Na pia umekuwa there for yourself all the time, all the time, all the time, so you think you're enough by your own.
By your own, yeah.
But unaona hadi ukinunua pussy cat, si watu hujiita cat mom, cat dad.
Hiyo jina.
Kuna time utaenda
Nilikuwa nimengoja what next. Ukinunua pussy.
no cat, like pussy cat, pussy, kanyau, naribu.
Yeah.
What's the best word?
Cat.
Cat. Ukinunua hadi cat ama even dog, kuna time utahitaji kuiachia neighbor yako ama someone mwenye ata take care of it.
Paka. Ata take care ukiwa away, I feed kidogo.
So even a child, there's a time atahitaji someone else, some other parent figure other than you.
That's, yeah. Yeah.
Hadi mkiachana, ndio maana nasemanga like baby daddy culture. So nasikia kwa emotional, mtu anaweza dhani niko na mtoto huko nje, but baby daddy culture na baby mama culture, it hurts me hadi kuona wasichana like online praising it, kusema ule ni baby mama wa hii, na it's being normalized in our generation, but mtu ndo umia at the end of it all.
Yeah.
Like so bad, like very bad, vibaya sana. You might be the best mom, unaweza kuwa na a good job and everything, but at the end of the day your child anahitaji someone else sana.
Else, yeah.
Na ndo nilifurahia Vera akisema hata kama haitaji, yeah, tulikosana hadi akose kupeana support kuona baba yao, it's very important.
Tulikosana, watoto wako na right ya baba yao kuona baba yao, na baba yao ako na right ya kuona watoto.
Mtoto, yes.
Yeah.
Hiyo ilifanya
That was good. Na hiyo I think mulichezwa. Nyi muliona ati yeye ni baby mama.
yeah.
Wapi? Yeye anajua watoi wake wana need love from both sides, unaget?
Yeah.
Na hivyo ndo watoi wana grow.
Yeah.
Unaget? Wataona yes, asa kuna difference, but like kuna venye but hiyo sijui mtu yeye anaenda hii side si mbaya tena, hii weekend anaenda hivi.
We come together for us. And I said,
Iko poa, but unajua hiyo unapata muongei.
yeah.
But kuna hiyo anaona tunaenda out pamoja.
And out.
Unajua kuna hiyo unaletewa, kuna
So pia anapata communication skills, anajua tunaweza kosa kwa pamoja.
like naweza kupigia nikwambie pe mtoto simu.
Yes. Hiyo simu. Yeah.
Mtu hata anafeel dada amepigia mam aongee na sisi.
Yeah, simu.
Aya, dada anasema tutoke tuende out na mam lazima akue. But kuna zile unachikio parenting, co-parenting ile ya design ya wewe chukua watoto enda nao weekend unirudishie Sunday.
Yeah. Yeah. Hadi hakuna hadi salam.
Mimi siendi hata na nyinyi, una get?
Hadi yeah.
Let me Obinna, tukimaliza Obinna uliona nani custody ya watu ilipewa mama, si ndio?
Yeah.
I
But
But
guess.
alisema ni fake story.
alikataa.
Alisema ni fake story.
Yeah.
Yeah.
So mi naweza sema huo madam kuna mahali tumekuwa gig na Obinna, mahali tu niliona Obinna akiwa ameleta hiyo wife na kaleta watu hii. It was a gig for watu hii.
Yeah.
Nilikuwa na perform na Obinna alikuwa nani, alikuwa MC na tulikuwa pia na tumbili. Hebu imagine alikuwa na buy dish analeta hapo zote. Baby mama ako hapo, watoto wako hapo.
What?
Mimi unajua sikuwa nimegetingi Obinna na kwanga yeye ndio uishi na watu hii. Mi hadi kuna msanii aliniambia hivyo tukaanza kubishana, nikamwambia mimi najua Obinna yeye uko na yeye kila mahali anaenda gig, kama ni ya watoto bibi ukuwa na watu hii ukuwa.
I mean about
Like it was a good thing. Umeget? Yeye anaweza kuonyesha huku nje mimi ndio niko na watoi, but hawa watoi wanajua ni aje. Anytime tunaenda out mama anakuanga.
yeah.
Una get? And that was a good like mimi naweza sema mimi naweza mpraise kwa hiyo.
Ni add kitu.
Achani watu sijui kukaa na watoi nini, but unaona watoi wake wanampenda.
Yeah. Acknowledging your, yeah. Also, wacha ni add kitu hapo. Respecting your wife, at not your wife, your baby mama in the presence of your kids, it's very important.
Yeah.
Hadi watu wenye wako na two parent home, as a man, as a woman, respecting your wife. Usioitikia like watoto wako waone mna
Waone mtu mmoja ni mbaya.
ama sijui, yeah, don't poison them.
Don't poison them. Yeah.
Juu unaona hii story ya co-parenting na watu wanaona, oh, mom wanaweza weka their differences aside to come for me.
Tukampa.
Oh, mtu yake grow atakuwa anajua kukua kuresolve conflict, anajua like tumekosana na Jojo lakini hii ni job, nitafanya job vizuri because hii ndo inatulia.
Yeah. Nijua, Yeah.
The things unafanya ama mnafanya in the informative years of a child, 0 to 7 years, they really matter so much. Respect bado ina matter. Na feel like hii generation yetu we are raising broken children from broken families.
Yeah. Unajua pia kwa nini? Tumeachana, tuna co-parent, but tushaanza kudate, tushaanza kuleta mse kwa nyumba.
Yeah.
So unaniget? Pia ni kitu ingine. I guess tutabonga on the next podcast.
Hey, nakwambia tukiwa wazazi tunaweza kuwa wazazi wazuri, Jojo.
Na niliwaambia last time kunormalize sex.
Yeah.
So we end up having sex with people who were not meant to stay with us. Na ukipata ball anakuruka na anaenda.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na kuenda unapata like that guy anakuwa like, oh, wazee upotea wanaitangwa aje? Tunawaitanga aje? Oh, baba wakuange. Acha si present dads, deadbeat.
Deadbeat.
Deadbeats. Aya.
Anakuwa a deadbeat dad. Akiwa a deadbeat dad, so unapata like mama amelea mtoto na baba hayuko.
Uh-huh. Yeah.
So inatufanya sisi tukiwa like, seme kama ulilelewa hivyo ukafika hii age, unajiambia like, ah, maybe mama hata mimi nitakuwa hivyo nikiwa mkubwa, like, ah, kumbe hizi vitu hu happen because like hadi sahi it's not even Kenya only, hadi majuu unapata like naona so many celebrities wanakaa
Yeah, no. Mm. Ni kitu iko worldwide. Yeah, ni kitu iko worldwide.
Baby mama without even a ring.
pamoja, wanakuwa baby mamas, and I really, yeah, and I don't know why people see it as a flex. Na mimi naonanga like having a family, having a loving father and a mother, and seme mimi bwana wangu na mtoto wangu tukiwa good.
Mm.
Yes, we will argue, we will have misunderstanding, but we are there.
Yeah.
So hii story ya niliwambia, we avoid casual sex. We avoid Sisi kama generation tumeweka sex as normal as drinking water.
True.
And that's why we find ourselves even having sex in places that we are not supposed to have sex. Yeah? Unajipata tumeenda hizo ma Irene alikuwa anaziitaje, parties.
House party, yeah.
You just have sex with a random man you have met that day because you're just wasted.
Yeah.
Naona some
Alafu anatumia excuse ya I'm in my 20s.
I'm in my 20s.
I'm in my 20s.
Hata saa zingine anaanza kusema I was drunk.
Unajua mimi?
I didn't know.
Unaona mimi, yeah, mimi nilisema sitawahi tumia that word ati "I live once," juu nilisikia mtu akisema TikTok that every single thing you do, there will always be a consequences, either positive or negative.
I live once, YOLO. True.
Negative.
So mi ukikuja kuniambia ati you live once, you live once nini? Unataka kuniambia ukikunywa pombe kila siku, by the time ufike 40 utakuwa na liver? Sasa hiyo ni kulive once?
Hiyo ndio iliwa John Maina.
So mimi
For real, imetuchukulia the best guy manze MC.
Adule MC.
Sinasema John Maina.
Anachanga nile jina ingine.
Full stop.
Oh, mimi namjua full stop.
Si anaitwa John Maina.
Oh.
oh.
John Maina Kiama Kirea. MC full stop.
Yeah.
Na najua hii itakaa very shady saying this, but the way to normalize drinking alcohol every Friday, I know it will sound very weird, but
Next episode.
Hadi wengi na sentiments on that.
Next episode.
wacha nimalizie.
Wacha amalizie, wacha afunguke na 50.
But
Ehe.
kukunywa pombe kila siku si sherehe,
Na si ati wewe ni pro.
na si ati we ni pro.
Na ina trophy.
Tuache kunormalize alcohol and sex kila saa, because if you ukiwa tu like spiritual awake na ukuwe tu unajua what happening in spiritual life and in physical life, utakuja kuona hizi ni vitu tu za dunia na hakunanga outcome nzuri.
Usiguse sana mama. Unakasirika.
Ni juu hizi vitu, ni juu hizi vitu,
Huko tuko therapy.
Imegusa moyo, imegusa roho.
ngojea, ni juu hizi vitu at the end of the day ndo bado zinatuletea nini? Mental health.
Yeah.
True.
Unajipata una overthink ukiwa high, unajipata unafanya nini.
So,
So hizi
Yeah.
aya.
mambo tuache bwana.
So I guess our third episode ikuwe about alcohol.
And drugs,
Yeah.
But alafu we need a guest.
tuweke drugs in sex. True.
True.
Me, I have one.
Yeah, huh?
Niko na beshte hapa na tusumbuanga sauti ya ground.
Mm.
Wewe mambo yako ndakuja kuku. Wewe Sabato wewe. Nitaleta beshte yake walikuwa na story ya Sabato ndakuja kuambia.
Yeah.
Nitampiga stick huyo. So kuna msentaleta, mtata try tuone management kwenye tutaweza kurecord tena.
Yeah.
Alafu atatuambia his life na alcohol and drugs.
Yeah,
I think it inspire a lot of people out here.
a lot of
True.
Yeah,
people, because we tunafaa ku wake up.
tutatafuta day poa yenye tutarecord, tutanini hiyo.
Yeah, so
Aya.
Si ndio?
So my last word for this episode ni what you're not changing, you're choosing.
yeah.
If you're not changing every other day, kila siku, tasemaje, kila siku unalewa ama every Friday unalewa, unalewa, alafu ukienda home una feel guilt na but next Friday bado unataka kulewa. You're choosing, you're making a choice. So remember, what you're not changing, you're choosing.
Wasa kupata wapi tukienda?
Oh, munipate hapo Instagram at itsjustirene, TikTok it's just Irene too. Na as I said, my opinions zinatokeanga a bit harsh, but I believe in them. Na mtume hapo constructive criticism, vizuri, mniambie by the way hapo umetubo vizuri.
Sawa.
Yeah.
Yo, so my last word is choose your company wisely and know why that company. Only that. So my name is Ksan, Ksan, and follow me at Ksan Kenya, Ksan Kenya everywhere. And get this episode and every episode at VMAK Nation TV.
Nation.
Yo, see you on the next episode.
And tukimalizia hapa, I will just say two things. I will echo what mwalimu has said hapa. Yeah, know your company. Mi sitakwambia know your company, mi nitakwambia keep your company small. Ukiwa na marafiki wengi hapo ndo utaenda hivi hivi. But if you have 3-4 friends, that's okay with you. And the second thing is, oh, imepotea. The second thing is we stop normalizing things that should not be normalized. Tuache kunormalize vitu. Sawa. So we have come to the end of our podcast today, and we are very grateful, and I'm very happy to have you guys as My podcast names.
Imekuwa more of therapy.
Yeah, and
Leo iko chill.
Keisan leo amekuwa daktari. Amekuwa mediator.
yeah, mediator.
Leo tuko tu sawa.
Lo, yeah, we are grown.
Yeah.
Leo tuko grown.
Yeah, tuko grown.
Manze na SK hope atatujoin
Yeah, next week.
I watch hii episode aseme his thoughts.
Yeah.
Yeah. Na tuambie kama yeye kazi ni kukunywa na ako na bibi ama ana bibi ama ata hang out na single people.
Ama anatembea na wasichana. Yeah.
Yo, see you manze on the
Yeah.
So see you next time, same place, same time.
next episode. Bye.
Bye.
Bye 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 bye
Adios.